Kuna mtumishi ambaye unatakiwa umkimbie na hakupendi kama anayekuuzia vitu. Fanya majaribio kwa jirani yako, na kama hivyo vitu navyo fanya majaribio. Kutana na wakati mgumu au changamoto, uone kama vile vitu vitakusaidia, kwa sababu neno hili ambalo linafundisha linazalisha imani ndani yako, linazalisha nguvu ndani yako, linazalisha mamlaka ndani yako. Na neno hili kadiri linavyokabiliana na vipindi vigumu, vinazalisha, linakutia moyo, linakupa nguvu, linakufanya upya. Na ndio maana maandiko yanasema wanayemngojea Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai. Neno hili linakutolea ile hali ya kuchoka, alafu linakupa nguvu mpya, alafu nalitafakari, mambo mema yanakuja. Haleluya! Kwa hiyo Kristo, imani yetu iwe katika neno. Ninachokufundisha, tunapoelekea huko, mawimbi ni makali, watayapasua watu ambao wamefundishwa na wameshikamana na ukweli wa neno. Vijana mnanisikiliza? Vijana mnanisikiliza? Tusiende kwa kasi ya kuseti nywele, tusiende na kasi ya mitindo ya dunia. Dunia inakuja na nguvu ya ajabu. Nasema nikiwa mtumishi wa Mungu na kanisa, na sio mtumishi wa Mungu niliyetumwa na Mungu, sema na kanisa. Hata sasa vipawa, kanisa lina vipawa, lakini vipawa kulingana na mazingira yaliko sasa, kanisa linashindwa kupita. Yaani adui ameliwekea vikwazo. Naelewa? Adui ameliwekea vikwazo. Una ubunifu wa biashara lakini umewekewa vikwazo. Una elimu ya kutosha kubwa lakini umewekewa vikwazo. Una majina mengi hapa lakini ya sifa ya elimu yako, lakini umewekewa vikwazo, umewekewa ngumu. Mbinu wanasuka na kuwekea ngumu. Na kwa sababu hawana mafundisho ya kweli ya neno la Mungu ambalo kupitia neno la Mungu wakaomba Mungu, Mungu akawapa ufunuo, unakuta badala ya kabiliana na vile vipindi vya ugumu, aharibu vile vikwazo, aondoe vile vikwazo, unakuta anaasha, anakimbilia, anaenda nunua mafuta ajipake. Vikwazo hivyo havitumiki, huwezi kutoka kwa mafuta. Vita ya kiroho inatumia mbinu. Vita ya kiroho inatumika mbinu za kiroho. Shetani anasuka mbinu za kiroho namna kukudhibiti, na inabidi wewe kama Mkristo ujifunze mbinu mpya za kiroho. Ndio maana sasa hivi tunavyokuwa hapa tunakufunza mbinu na tunatangaza sasa, wewe uliokuwa umechoka, umekata tamaa, uliona hakuna kupita, ninavyokufundisha hapa, wengine wanatumia mpaka akili zao, wanasugua vichwa mpaka nywele zinanyonyoka, haoni majibu. Lakini imani hii tunayopokea katika jina la Yesu aliye Bwana ina uwezo kutoka, inaweza kumsaidia ukatoka, inaweza kusaidia ukatoka. Nimekutana wasomi wa dunia, nimekutana na matajiri wamejaza magari kwenye boma lake, amejaza magari ya kifahari, ni mtu mwenye jina kubwa, lakini amedhibitiwa, anaambiwa hapa hutatoka. Fedha anapozipata mapepo yanaleta kitu kingine, wale pesa. Amemaliza elimu yake, anasema nenda kufurahia elimu yake, anawekewa makwazo kwenye elimu yake. Amesoma kwa shida, anaposema ingia kwenye kazi, adui amemwekea kikwazo. Badala afurahie mapato yake kwa kazi aliyoipata, haoni tena kufurahia kazi, makwazo. Lakini tunataka sasa tufundishwe tuwe na mbinu mahali umekwama, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Unafundishwa namna kuweka special gear ya imani. Unaweka special gear ya imani kwenye tope hilo, unaweka special gear ya imani kwa wili, unashangaa unatoka. Haleluya! Hatoke tu, tunatoka. Haleluya! Hebu simama, simama mara moja, au message ile kugusa vitu. Simama mara moja, sema ninatoka mahali popote nilipokwama. Sema kwa kumaanisha, ninatoka mahali popote nilipokwama. Ninatoka mahali popote nilipokwama. Sikiliza mpendwa, sema kwa kumaanisha. Sauti yako inasikika mahali ulipo. Vile vile matatizo au hali yoyote unakabiliana nayo, hali ulionayo, sauti yako inasikika. Alafu hapo mazingira yanayokuzunguka, sauti yako inasikika. Mahali ulipowekewa vikwazo au ulipowekewa mitego, sauti yako inasikika. Mahali ulipokwama kwenye shimo, kwenye korongo lolote, unapotamka neno hilo kwamba kwa sababu tatizo la namna yote huwa lina roho inayosikia. Tatizo la namna yote lina roho, yawe magonjwa yana roho. Hii tatizo la namna yote lina roho, kikwazo cha namna yote adui hutumia roho. Kwa hiyo unapofundishwa mbinu za kiroho na vile vile Kunasua, unaweza kuharibu mitego yote ya adui iliyowekwa kwa ajili yako, iliyokunasa miaka 10 iliyopita, iliyokunasa miaka 2 iliyopita. Nilikutana mtu mmoja Marekani ameteseka zaidi ya miaka 45, lakini alifunguliwa kwa muda mfupi sana. Yaani naongea na yeye hapo kama ninavyofundisha hapo, Roho Mungu ameniambia huyu mtu alitekwa tu fahamu wake, adui akampangia tatizo na mwenyewe akalikubali. Kwa hiyo unaweza ukateseka miaka nenda rudi, lakini kutoka, ukifundishwa mbinu, kutoka ni dakika. Ndio maana nasema kanisa kutembea na nguvu ya Mungu ni muhimu. Kanisa kutembea na mamlaka ya Mungu ni muhimu. Haleluya. Yesu asifiwe. Katika nchi kuna siku moja Mungu alinipa ujumbe juu ya nchi, akaniambia useme neno hili. Nikamwambia hapana Mungu, watasema wanasiasa, watasema viongozi wa serikali. Akaniambia sema. Wao watasema kwa lugha yao, lakini wewe ni mtumishi wangu, sema kwa lugha ya madhabahuni. Nikaidaka na akaniambia kuanzia leo neno ninalokupa lisianguke mahali ninapolala, mahali ninapokuwa. Natembea na kalamu mbili, natembea na notebook, natembea na simu mbili. Yaani napata message naandika kwa simu hii, nahamishia simu nyingine, naandika kwenye notebook. Haipotei. Nimejua thamani wa imani katika jina la Yesu. Nimejua thamani wa huduma yangu katika jina la Yesu. Nimejua thamani wa mamlaka katika jina la Yesu. Nimejua nafasi yangu katika jina la Yesu, katika nchi na katika mataifa. Mwaka juzi kaniambia nakutuma Marekani. Nikiwa madhabahuni kwenye mkesha mwaka mpya, nakutuma Marekani. Kaambia Marekani mbona sio wahubiri wengi? Kaniambia nakutuma. Kila mtumishi ana neema yake. Ana namna anavyosikiliza, ana namna anavyotumika, ana namna alivyo na nguvu, ana namna ya mamlaka yake. Namna ya kutumia hivyo vitu pia ni mbinu za kiroho. Haleluya. Hata wapiganaji wa dunia hii, majeshi ya kwetu yana mbinu, na wengi wana vyeo vyao kulingana na mbinu walizojifunza. Ukishindwa mbinu huna cheo. Na ndio maana nakwambia sasa, fanya practice. Haleluya. Fanya mazoezi ya kiroho. Fanya mazoezi ya kiroho. Ukiwa kijana practice, unavyoenda huko, maono makubwa uliyo nayo. Haleluya. Practice imani yako, practice mamlaka yako, practice nguvu ya kiroho ulionayo. Haleluya. Ndio maana wengine wana uwezo, wana ubunifu mkubwa, wanaanzisha kitu wajua na kipiga teke na wanatembea wanaimba. Yaani nikitaka kufanya kitu tu kinaharibika, nikitaka kufanya kitu tu kinaharibika. Yaani wimbo huu anaenda mtumishi kwa mtumishi, mtumishi kwa mtumishi. Sikiliza ujumbe huu wa ufunuo katika madhabahu ya Bwana. Sikiliza ujumbe huu, haleluya. Roho Bwana ananiambia ninanasua kila mahali ulipo, naswa na kunasua katika jina la Yesu aliye Bwana, kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu aliye Bwana. Kila mahali ulipopitia kwenye tope lolote, ninatamka natoka kwa jina la Yesu. Kuna mwingine alikuwa anaomba kazi na ana elimu anashindwa kupata kazi, mpaka amepeleka vyeti hivyo kwa watumishi wengi. Kuna huyo mtu Roho wa Mungu amenishuhudia, niombe kwa ajili ya huyo. Ana vyeti amepeleka kwa maombi maeneo tofauti tofauti, lakini hajapata kazi. Njoo, Roho wa Mungu ananiambia anakunasua. Roho ulikamatwa, anakunasua. Njoo, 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 anakunasua, anakunasua. Ni kitu kidogo. Kijana msomi, uko vizuri, lakini kilichotumika ni hila, ni hila, ni hila. Lakini ashukuriwe Mungu, tunapokuwa na kanisa lenye nguvu na lenye uhai na lenye mamlaka, linatusaidia. Ndio maana unaambia weka bidii kujifunza neno. Hasa huyu mafuta hawezi kumsaidia, mafuta hawezi kumsaidia. Sio vitu gani maji kunywa hawezi kusaidia. Maji atakunywa anaenda kojoa yameshaisha. Sio anakula mabiskuti, sio analisha manini, hakuna. Lakini nguvu ya neno. Sasa hivi ninavyoongea sasa hivi hapa katika ulimwengu wa roho, Dar es Salaam inasikia na Tanzania inasikia na Afrika inasikia nani anaongea katika ulimwengu wa roho. Mbinu ambayo tunajifunza hapa leo, sikiliza. Na ndio maana huzuia watumishi wengi wasiseme neno kwa watu wa Mungu, wawauzie maji. Hasa maji hakuna mbinu pale. Ndio maana anasema watu wake wametekwa, wamechukuliwa, wametekwa kosa maarifa. Maarifa haji kwa kuombewa. Halafu maarifa anasema wanachukuliwa wanaenda kuuawa. Kwa hiyo maarifa anakuja kufundisha mtumishi neno hapa tunapo, na nimekufundisha ninapoenda kutamka neno la mamlaka ni kwa muda mfupi tu, lakini muda mwingi nimetumia kufanya nini? Kufundisha. Kwa hiyo faida iko wapi? Faida iko wapi? Faida iko wapi? Kwenye teaching, kwenye mafundisho. Kwa hiyo Mkristo strong, tishio kwa shetani ni Mkristo aliyefundishwa, mwenye maarifa ya Mungu, mwenye knowledge ya Mungu. Huyo ni tishio. Huyo ni tishio. Lakini kilichokuwa kinatamba ni nini? Imani Nguvu, mamlaka, mbinu ya vita. Mbinu ya vita.
Oh yes.
Sio wakati wote na kusigina katika jina Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina Yesu, katika damu ya Yesu. Hakuna. Kuna wakati, sikiliza, Roho Mtakatifu anakupa kombora lipi ulitume. Na ulitume kwa masafa yake, marefu mafupi. Na ulitume katika uzito upi. Kuna wakati wanaachiliwa pako na naambia Mungu kama wako chini na natengeneza bomu lenye kilo na makilo na matani, nikipiga nitikise kuzimu. Na ukijipanga kupigana na mimi, yani ujiandae hasa. Nitapiga hata mwezi hata mwaka. Kuna wakati Roho Mtakatifu akiniambia piga, nainuka kwa staili mpya. Sio staili ile uliyokuwa umezoea mwaka jana. Sio staili ya wiki iliyopita. Napigana kwa staili mpya ambayo Roho Mtakatifu ananipa sasa na nitumie. Kwa hiyo ukiwa mshirikina, ukiwa mchawi, ukiwa agent wa aina yoyote, upigane na mimi na uniwezi.
Kabisa.
Rafiki yangu, kazi utapata. Kazi sogea. Nyosha mkono. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, unanipenda, unajali maisha yangu. Hii ni siku ya pekee. Katika madhabahu yako kuna majibu ya aina zote. Ninanyenyekea kwako, naomba unisaidie. Nimepata kazi, umenipa ujuzi, niko tayari kufanya kazi. Vikwazo nilivyowekewa na nguvu za giza kuanzia sasa vimeondoka, vimeondoka katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninatangaza nafunguliwa, nawekwa huru, napokea nguvu, napokea uwezo wa kupata kazi katika jina la Yesu aliye Bwana. Vikwazo vinaondoka, napokea kazi. Roho Mtakatifu nielekeze wapi kazi zipo, wapi kazi zipo. Asante kwa kazi nzuri niliyopokea katika madhabahu yako. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Baba, katika jina la Yesu nimetangaza kijana huyu vikwazo ambaye aliwekewa asipate kazi, nimemtolea vikwazo hivyo, nimefuta vikao alivyoketi kuweka mikakati kijana huyu asipate kazi. Huu ni wakati wana wa Mungu, ni wakati wana wa Mungu wawe na kazi, na wafanye kazi kwa bidii na wawe na vitu ili tupate nafasi nzuri ya kutumikia vyema katika Kristo Bwana wetu. Nimeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Haya,